Kitabu cha Zaburi mlango wa 37, Psalms 37, Psalms 37, mstari wake ni wa 37 na mstari wa 17, na ningetaka kusema ya kwamba kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo inasema ya kwamba upholding God, upholding God. Ningependa kushiriki na wewe ujumbe huu na ninaamini ya kwamba ni wa manufaa sana maishani mwako na maishani mwangu. Hata wakati ninaposimama hapa kuhubiri ujumbe huu unaniongelesha na unabadilisha maisha yangu, na jina la Bwana lisifiwe. Niseme ya kwamba kichwa cha ujumbe wetu tena, it is upholding God, Mungu anayeshikilia, Mungu anayeshikilia. Nifanye utangulizi kidogo, niseme ya kwamba upholding mean to support morally na spiritually. Let us know him whom support us always. Let us know him he who support us always. Wacheni tumfahamu Mungu yeye anayetushikilia kila wakati, ili tuweze kuelewa andiko hili. Ningependa tu tulisome na ninaamini ya kwamba Bwana atatubariki. Katika kitabu cha Psalms chapter 37 verse 17, neno linasema ya kwamba kwa maana nguvu za waovu zitafujwa, lakini Bwana humtegemea mwenye haki. Jina la Bwana lisifiwe. Ningependa tu kusema neno la Bwana linasema ya kwamba for the power of the wicked will be broken, but the Lord will uphold the righteous. The Lord will uphold the righteous. Neno la Bwana linatueleza wazi ya kwamba nguvu za wale walio waovu zitafujwa, zitafujika, na tena Bwana atashikilia wale walio wenye haki. Nitakulia na kusema ya kwamba tumo kwenye vita, na kwa sababu tumo kwenye vita na Bwana ametuinua kiwango cha juu, na Bwana vile ametuinua, ametuinua na kusudi, kwa sababu sisi ni watakatifu wake, ndiposa ametuinua juu. Na wakati ambapo tumo juu, tumeinuliwa, kuna maadui, kuna adui zetu ambazo lengo lao ni kutuleta chini, lengo lao ni kutuangamiza, lengo lao ni kuweza kutuhaibisha, lengo lao ni kuweza kutufrustrate ili tusije tukaendelea kumtumaini Mungu wetu. Lakini neno linatuambia katika kitabu cha Zaburi ya kwamba for the power of the wicked, nguvu za wale wasio wenye haki zitaweza kufujwa, zitaweza kuvunjika. Hakujalishi wamejiandaa namna gani, hakujalishi shetani amejiandaa namna gani. Inawezekana una mradi ambao umeanza na ule mradi unakuta ya kwamba kuna vizuizi, kuna matatizo, kuna confusion, kuna hali ya kukoza ambayo unakutana nayo kila siku. Lakini ningetaka kusema ya kwamba Bwana ametuinua na yeye ametangaza ya kwamba nguvu za wale wasio wenye haki zitavunjika juu ya maisha yako, haitazuia wewe ufike destiny ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatima yako, kuna hatima ambayo hatima yako, kuna ile destiny yako, kuna kile Mungu anatazamia uwe. Na wakati unapofahamu ya kwamba umo kwenye vita, ndugu yangu na dada yangu, hutakufa moyo. Kwa sababu gani? Mungu Yeye anatazamia mazuri yatendeke maishani mwangu na maishani mwako. Jina la Bwana lisifiwe. So ningetaka kusema number one, every one of us we are in the battlefield. Every one of us we are in the battlefield. Na kama kuna biashara ambayo shetani anafanya ni ya kujaribu kukuangusha, kukuleta chini, kukuharibisha, ili usije ukatimiza purpose ya Mungu maishani mwako. Na unapojua ya kwamba umo kwenye vita, wewe hutalala. Jambo la kwanza, utapatana na yeye aliyetuita, utapatana na Mungu wako, utatengeneza uhusiano wako na Mungu wako. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli, wamjuao Mungu wao watatenda mambo makubwa maishani mwao. Ili mambo makubwa yatendeke maishani mwako na maishani mwangu, inanibidi nitengeneze uhusiano wangu na Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Jina la Bwana lisifiwe. So we are in the battlefield. Na wakati mwingi tukiwa kwenye vita tunaegemea wale walio jirani zetu, tunaegemea marafiki zetu, lakini wacha nikukumbushe, kwenye vita kuna madhara yanayofanyika, lakini unapomtegemea Mungu, Biblia inasema ya kwamba the Lord will uphold you, the Lord will uphold you in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Number 1B, kwa number 1A, kuna kitu ningetaka kusema ya kwamba kwenye vita tunahitaji kuwa na the spirit of meek, tunahitaji kuwa na roho wa unyenyekevu ili tujue jinsi ya kupigana vita. Kwa number 1A, kwa sababu tuko kwenye vita, tunahitaji kuwa na roho wa unyenyekevu ili Bwana aweze kutuongoza tufikie kile ambacho amekusudia. Tunahitaji kuwa na roho wa unyenyekevu. So niseme number 1B, meekness is the proper weapon to deal with enemies. Meekness is the proper weapon to deal with enemy. Unyenyekevu ni silaha iliyo bora ya kuweza kumshambulia adui zetu. Unyenyekevu ni silaha ambayo tunaitumia ili tuweze kumshinda yule aliye adui yetu. Ukiwa kwenye vita na uanze madaha na uanze kujivuna, hautaweza kufaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu haandamani pamoja na wenye kiburi, ila Mungu anawapinga wenye kiburi. So kwenye vita ni lazima tutengeneze uhusiano wetu na Muumba wetu. Jina la Bwana lisifiwe. So the meekness is the proper weapon to deal with the enemy. In God's welfare, we must carry out the spirit of calmness and the spirit of faith. Katika vita ni lazima tubebe mambo mawili. Jambo la kwanza, tuwe na the spirit of calmness. Unakuwa calm, unakosa kujidhihirisha sana, unatulia, unagojea vile Mungu atakavyokuambia. Nilikuwa ninatazama Jehoshaphat wakati ambapo alikuwa na waimbaji, na neno la Bwana linasema kuna jeshi lilikuwa upande ule mwingine na walikuwa wenye madaha, lakini Jehoshaphat akasikiza Mungu, akawa calm mbele za Mungu, na Biblia inasema ya kwamba akamsikiza Mungu, naye Mungu akamwambia tafuta waimbaji. Akaenda vitani pamoja na waimbaji na Mungu akamshindania. Yeye hakuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Wanaomjua Mungu wao wanatenda mambo makubwa. Kile kinachohitajika ndugu yangu na dada yangu ni wewe uwe mtulivu kwenye vita, na ujue wakati wa kushambulia na ujue wakati wa kuondoka. Jina la Bwana lisifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Jina la Bwana lisifiwe. So ni lazima tuweze kuwa kama. Jambo la pili, ni lazima tuwe wenye imani.
Kwenye vita. Kwenye vita ni lazima tuwe watu wenye imani, tuwe wandugu wenye imani, wadada wenye imani, kwa sababu without faith, bila kuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bila kuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Wakati mwingine inawezekana umesongwa na mambo yamekusonga na unahisi kana kwamba utaashiria. Niko hapa nikutie moyo, nikwambie dada yangu, ingawa mambo yamekusonga, hii si wakati wako wa kuweza kuashiria, ni wakati wako wa kusimama na imani katika jina la Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Neno la Bwana linatuhimiza, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa kuamini. Sasa ni sharti tuinue imani yetu na kwenye vita ili tuweze kushinda. Number 1C, for those who are humble, the Lord uphold them. Those who are humble, the Lord uphold them. Jina la Bwana lisifiwe. Nimeangalia kwenye vita hii ya kiroho ambayo tunapigana. Biblia inatuambia katika kitabu cha Proverbs 3 mstari wa 5, tusiegemee akili zetu wenyewe, ila tumtumaini Bwana aliye Alfa na Omega. Tumtumaini Bwana aliye na uwezo juu ya maisha yetu. Vita hii hatushindi kwa ability yetu, tunashinda kwa sababu tunawezeshwa, ni Mungu anayetuwezesha. Sasa neno linatuambia kwamba for those who are humble, God, the Lord uphold them. Those who are humble, the Lord uphold them. My brother and my sister, inawezekana umebarikiwa kwa njia moja ama nyingine. Hebu na tujilinde sana, tusije tukawa wenye madaha mbele zake, kwa sababu Bwana anapendezwa, anafanya kazi na wale watu walio wanyenyekevu. Wale walio wanyenyekevu ndio Bwana anawashikilia. Tupo kwenye vita na vita ni kali, lakini kile kinachohitajika ni tuwe wanyenyekevu kwa yeye aliyetuita, yeye aliyetutuma. Tuwe wanyenyekevu kwake, naye atatufanikisha, atatushikilia maishani mwetu. Wacha niseme jambo hapa ya kwamba katika nchi yetu kile tunachopitia, janga hili la korona ni janga ambalo limevunja wengi moyo sana. Ni janga ambalo limepoteza watu wengi. Watu wengi tumepotezwa na ndugu zetu na dada zetu, lakini neno la Bwana linasema ya kwamba ingawaje kuko hivyo, Bwana angali ametushikilia juu. Bwana ametushikilia pahali juu ili tusije tukaangamizwa na janga hili. Jina la Bwana lisifiwe. Number 1 in the book of Psalms, Psalms 10 verse 14 and 15. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 10, Karanja tusomee pale Psalms 10 verse 14 and 15. Na ninaamini ya kwamba Bwana tutubariki tunaposoma neno lile. Na Bwana tubariki sana. Amen. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 10 mstari wa 14 na 15.
Zaburi mlango wa 10 mstari wa 14 hadi 15 nasema hivi: lakini wewe ee Mungu unaona shida na huzuni, umekubali kuyapokea mkononi mwako. Mhanga unajisalimisha kwako, wewe ni msaada wa yatima. Vunja mkono wa mtu mwovu na ubaya, mwite atoe hesabu ya maovu yake ambayo yasingejulikana. Amen.
Biblia inasema mstari wa 15 ya kwamba you break the arm of the wicked and the evil men who call him account for his wickedness. Tunaona neno la Bwana linatuambia ya kwamba yeye ndiye mwenye huvuja moyo ya wale wasio haki, anavuja mikono ya wale wasio wenye haki, anavuja mikono yao. Inawezekana wale wasio wenye haki wametengeneza njama kinyume na wewe. Ninataka kukufahamisha siku ya leo, ndugu yangu na dada yangu, usikufe moyo, kwa sababu Bwana ameahidi ya kwamba atavuja mikono ya wasio haki, atavuja mikono ya wasio haki.
Inawezekana kuna mali yako imezuiliwa pahali na wasio haki, lakini neno linasema ya kwamba Bwana ametushikilia, atavunjavunja mikono na atakubalia chochote kilicho chako kiweze kukufikia, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Inawezekana ni ajira, umeuliza kazi pahali, umetuma application zako na zimezuiliwa pahali na watu fulani. Ninataka kutangaza leo ya kwamba neno la Bwana linasema wale wasio wenye haki, neno linasema atawavunjavunja mikono ili waashirie kile kilicho chako. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna baraka zetu ambazo zimechelewa, kuna baraka zetu zimechelewa, na kwa sababu tuko kwenye vita, kuna roho yule muovu ambaye anazuia baraka zako zikufikie wakati unaofaa. Nina ujumbe kwako siku ya leo ya kwamba usikufe moyo. Tuna Mungu anayetushikilia, ambaye hatatuashiria, atatembea pamoja nasi na atavunja-vunja mikono ya wasio haki ili waashirie baraka yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unaona Daniel alipokuwa naomba maombi yake yalisuiliwa. Kuna maombi yako ambayo hayajajibiwa kwa sababu kuna roho fulani ambaye amezuia. Ninataka kutangaza ya kwamba kwa sababu Bwana ametushikilia, hatutakufa moyo, lakini tutafikia hatima yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, niingie kwa jambo la pili. Niingie kwa jambo la pili katika kitabu cha Zaburi 140, Psalms 140 and verse 12, and verse 12. The word says, I know that the Lord secure justice for the poor and uphold the case of the needy. Jina la Bwana lisifiwe. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba Bwana, ninamjua Bwana ataleta usalama na haki kwa wale walio watakatifu. Ataleta usalama na haki kwa walio watakatifu. Na tena jambo lingine, hata kwa wale walio hawana, wale walio maskini, neno la Bwana linasema yeye atawashikilia hata wale wenye mahitaji. Inawezekana siku ya leo umeingia kwenye nyumba ya Bwana na unahitaji linalokusukuma. Neno la Bwana linasema ya kwamba the Lord will uphold us in the mighty name of Jesus. Usikufe moyo. Inawezekana kuna mambo yametendeka maishani mwako, umekosa haki yako, imekosa kupatikana. Pengine umenyang'anywa shamba, pengine umenyang'anywa rasilimali zako. Niko hapa nikuhakikishie ya kwamba unapodumu ukiwa mwenye haki, Bwana atakushikilia wewe, hutashindwa, wewe hutaangamia. Kwa nini? Bwana ana mawazo mazuri na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi. Na ningetaka uinue mkono wako useme ya kwamba the Lord will uphold me in Jesus name. Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. Hakujalishi vita iko namna gani, usiachilie ndugu yangu, usiachilie dada yangu, shikilia kwa sababu Bwana amekushikilia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi amekushikilia na ana mawazo mazuri na kila mmoja wetu, na ana mpango mkamilifu na kila mmoja wetu. Sasa inatubidi tuweze kumtumaini yeye. Number 2A, who protect the poor. He is the Lord who protect the Lord who protect the poor, and God who protect them who persecute from the persecutor. The Lord who protect them from the persecutor. Yeye ndiye Bwana anayetulinda walio maskini. Bwana ndiye anayewalinda walio maskini. Tena neno la Bwana linasema yeye ndiye anayetulinda kutokana na wale wanayetutesa, wale wanaotutesa. Ni heri Bwana tusaidie, kwa sababu yeye anawaza mawazo mazuri Kuna wale wamejipanga njama kutesa maisha yako, kutesa jamii yako, kutesa biashara yako. Ninataka kutangaza, niseme neno la Bwana linatuambia Bwana ndiye anaye walinda walio na mahitaji, na sio tu wale wenye mahitaji. Bwana ndiye anayewalinda kutokana na wale wanaowaadhibu katika jina la Yesu Kristo. Number 2B, when the poor are in lack, the Lord uphold their justice. The Lord uphold their justice. Wakati wale maskini, wale walio maskini, wale walio chini, Biblia inatukumbusha ya kwamba hata kama watakosa lolote, hata kama watapungukiwa na jambo moja na lile lingine, the Lord will uphold their justice. Mungu atashikilia haki yao, haki yako itapatikana. Na wacha niseme, kwa sababu hapa Nyandarua watu wengi wamenyang'anywa mashamba kwa njia isiyofaa. Inawezekana wewe uko hapa kwa ibada ya leo na pengine watu wenu walitengeneza njama na wakakunyang'anya shamba ama wakakunyang'anya rasilimali zako. Ninataka kukuambia Bwana anasema ya kwamba atawashikilia wenye mahitaji, atawashikilia watu wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Number 2C, when we remain righteous, always God is on our side. When we remain righteous, when we remain righteous. So vita kali hapa inayo tulio nayo ni ili tudhibitike ya kwamba sisi ni wenye haki. Ni lazima tubainike ya kwamba sisi ni wenye haki, kwa sababu ni sharti tuwe wenye haki ili Bwana aweze kututetea. Wale walio wenye haki Bwana anawatetea, Bwana anawapigania, Mwokozi anatembea pamoja nao. Jina la Bwana lisifiwe. Wapendwa, tusije tukatoka kwenye hema yake Bwana, tumtumaini yeye, kwa sababu hata kama inaonekana kana kwamba taa inaenda kupindika, kuna tumaini katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anawashikilia wale walio wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Anawapigania wale walio wenye haki. Namba 2 as God people, we are required to defend the rights and powerless people. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna watu ambao wako wanyoofu, watu ambao ni wenye haki, ambao wako katikati yetu, na wakati mwingi wanagandamizwa na hali, wanagandamizwa na kwenye vita, lakini neno linatuambia hawa walio wenye haki tunastahili, we need to defend them. We need to defend them. The same God defend them. We need to defend them. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tutetee haki yao, kwa sababu Bwana anawatetea, anawashikilia wale walio wenye haki. Ni heri Bwana tusaidie tujue ya kwamba hatutakuwa sehemu ya kuwafinya wale ambao walio na hitaji, lakini ila tutainua maisha yao, tutawabariki ili waweze kuona mkono wa Mungu maishani mwao. Jambo la tatu katika kitabu cha Psalms 145 verse 14. Psalms 145:14 inasema ya kwamba the Lord uphold all who fall and lift them up all who bow down to him. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linatueleza ya kwamba Bwana yeye huwashikilia wote walioanguka, huwainua wote walioanguka, anawainua na tena anawainua juu, na tena wote wanaonyenyekea kwake. Hebu na tukumbuke vile neno la Bwana linasema ya kwamba kila goti litapigwa. Tunahitaji kusogea kwenye madhabahu na kupiga magoti mbele za Bwana na kumwamini Bwana, kwa sababu yeye anaandamana na wale Wanaonyenyekea mbele zake. Inahitajika wapendwa, tunyenyekee mbele za Bwana, kwa sababu wale wanaonyenyekea Bwana huwainua, Bwana huwafanya upya nguvu zao katika jina la Yesu Kristo. Number 3A, when the burden is so big, let us remember our God is our helper. When the burden is so big, when the burden is so big, inawezekana wewe ndio umeshikilia jamii yenu. Inawezekana wewe kuna watu wenu unasomesha. Inawezekana kuna watu wenye mahitaji ugali unawashikilia. Neno linatuambia wakati mzigo uko mzito, wakati mzigo uko mzito, tusikate tamaa na tukumbuke ya kwamba the Lord is our helper. The Lord is our helper. He will help you. He will help me. And I will not remain the same again, because this is one of his promise that he will help us. Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. He will help you despite the corner that you are in. I better tell you today, the Lord will uphold you in the mighty name of Jesus. They will not destroy you. The Lord will uphold you. You will not be killed. Why? Because the Lord will uphold you in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke ya kwamba Bwana ndiye msaada wetu, ndiye msaada wetu. Wakati mwingi watu wanatengeneza jambo pahali pa kazi against the believers, but it is our high time tuelewe ya kwamba he is our helper. He will help us despite whatever we are undergoing. The Lord will uphold us. He will help us. Number 3B, he is a great God. He is a great God. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Wakati mwingi tumo kwenye vita, tunakutana na mambo ambayo yanatushosha na tunahisi kana kwamba ni wakati wetu wa kugive up. Lakini nina ujumbe hivi ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu, ni Mungu anayetushikilia. Ni Mungu anayetushikilia. Mungu anayetushikilia atatushikilia kwa sababu yeye ni mkubwa. Kuna mtu mmoja aliyealikwa hubiri, na alipoalikwa hubiri akajikuta ya kwamba alipotokea ujumbe wote aliyekuwa nao umepotea. Naye akasema, na mjue Mungu ni mwema na ni mwema. Mjue Mungu ni mwema na ni mwema. Akarudia hivyo mara ya pili na ya tatu. Alafu baada ya mambo mara ya nne unakuta watu wanaanza kutokea na kuenda kwa maombi ili waombewe, kwa sababu amewakumbusha ya kwamba Mungu ni mwema, Mungu anawapenda, Mungu ni mwema. Na mimi nataka kuwakumbusha leo, Mungu ni mkuu, anaweza. Jambo hilo limekuwa nzito kwako, anaweza kulibadilisha, linaweza kuwa kicheko katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu mkuu maishani mwako, hata kama iko namna gani, hata kama umesongwa vipi, you just remember that he is a great God. He is a great God. Ni Mungu mkuu. Na number 3C, he does mighty things. He does mighty acts across many generations. Anafanya mambo makubwa kupitia kwa uzao na uzao. Anafanya mambo makubwa kupitia kwa uzao na uzao. Kuna wale baba zetu walikuwapo, alikuwa pamoja na wao akajidhihirisha. Mitume walikuwapo, akawa pamoja na wao akajidhihirisha. Baba zetu walikuwapo, akawa pamoja na wao akajidhihirisha. Ninataka kutangaza kama vile neno linavyosema katika kitabu cha Wahibrania ya kwamba he is the same today, tomorrow and forever. Yeye habadiliki na yeye ni Mungu mkuu aliyekuwa na uzao Waliopita, ako na uzao ambao tuko ndani yetu, na yeye atatupigania. Jina la Bwana lisifiwe. Number 3D, he does wonders and answer our prayers. Anafanya mambo makubwa na anajibu maombi yetu. Anajibu maombi yetu. Anafanya mambo makubwa. Kwa hivyo ushikilia dada yangu, shikilia ndugu yangu, yeye Mungu anafanya mambo makubwa na anajibu maombi yetu. Anajibu maombi yetu. Inawezekana umeomba kwa muda na hujapata jibu. Ni vyema usubiri dada yangu na ndugu yangu, kwa sababu yeye angali Bwana, na yeye anasema siku 1000 ni kama siku moja kwake. So ni vyema tuwe na subira, tumngojee, kwa sababu yeye anafanya mambo makubwa maishani mwetu. Number 3D, number 3D, number 3E, number 3E, he is luscious and gracious. Hapa ningetaka kudua kidogo, ningetaka kukaa hapa kidogo ya kwamba neno linatuambia he is luscious and gracious. Wapendwa, kama kuna kitu tunahitaji kwenye vita ni kuwa na grace ya Mungu, kuwa neema ya Mungu iongezeke maishani mwetu. Neno linatuambia kwamba yeye ni mtakatifu na yeye ni mwenye neema, na kila siku kwa sababu tumo kwenye vita, tunahitaji kuwa tunasimamisha ombi ambalo tunamwambia Bwana, na neema yako iongezeke maishani mwangu. Kuna neema ya maombi ambayo tunapata. Ni heri tunamsogea mbele zake, tunamwambia God, give me grace of prayers. Neema ya maombi. Kuna neema ya prosperity ambayo Mungu anatupa, inatubidi tusogee mbele zake.